اللهم نور قبرها بنور الإيمان.
آمين.
اللهم نور قبرها بنور الإسلام.
آمين.
اللهم نور قبرها بنور سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Waliotenda maovu hapa duniani wanaogopa, watakuwa na hali ya hofu. Kwa nini? Mimma fihi, kwa yale yaliyomo kitabuni. Wayakuluna, na watasema, mali hadha alkitabi, kina nini kitabu hiki? La yughadiru saghiratan, hakiachi dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, illa limelidhibiti kitabu hiki, hakuna kilichoacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kusema, wawajadu ma amilu hadhira, wakayakuta yale walioyafanya yako mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, na Mola wako mlezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu yoyote. Kila mmoja atalipwa kulingana na vile alivyofanya. Ndugu zangu, mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuelezea ulimwengu wa akhera, atuelezea kwa lugha ya ishara, sio kwa lugha ya hakika. Yale anayotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo ambayo hatujayaona wala hatujayafikiria. Kwa hiyo atueleza kwa lugha ambayo tutaweza kuyaleta katika fikra zetu, lakini sivyo vile ilivyo. Mwenyezi Mungu anaongea kwa lugha ya ishara. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika siku ya Kiyama kutakuwa na mizani, wa wudhi'a al-mizan, ikawekwa mizani ya kupima matendo. Usifikirie kwamba ni mizani hii ya kupimia mchele, ni mizani hii ya kupimia unga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na namna yake ya kupimia matendo, lakini kwa kuwa wewe huelewi isipokuwa mizani hii ya duniani, ndo akakwambia wa wudhi'a al-mizan, ikawekwa mizani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia wa wudhi'a al-kitabu, na kikawekwa kitabu, usifikirie kwamba ni kitabu hiki ambacho kina makaratasi, kinaandikwa kwa kalamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii atueleza mfumo wa udhibiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hapa duniani kunapokuwa na kesi, mwendesha mashtaka analeta ushahidi wake na vidhibiti vyake. Hali kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akueleza katika aya hii kwamba atakuwa na mfumo wake wa kuwasilisha mashtaka na kuwasilisha vidhibiti. Ameuita mfumo huo ni kitabu, lakini si kitabu hiki cha makaratasi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wawajadu ma amilu hadiran, watayakuta yale walioyafanya hadhiran, yako mbele yao. Sio maelezo kwamba fulani aliiba, sio maandishi kwamba fulani alizini, sio maandishi kwamba fulani aliua mtu, la. Wawajadu ma amilu hadiran, watayakuta yale waliotenda yako mbele yao.